Home after lunch. Lunch time ikifika saa 6:30 hapo inagongwa lunch, tunaenda nyumbani. So ni ile scenario unaenda nyumbani unapata madhe hajapika. Unaona? Ukifika uulize madhe lunch iko wapi? Nakwambia umeniona nimekalia sufuria hapa. Eh? Umeona nikiwa nimeficha kiberiti hapa. Unaona?
So in short anakuambia changamka.
Nakwambia tu indirect, enda jikoni, my friend.
So your mom is watching. What is the name of your mom?
My mama anaitwa Tabitha Nabalayo.
Tabitha. Tabitha, Tabitha, tuko hapa hivi with your son.
Eh, that's my best mom.
All right. You like your mom?
Namtambua sana. Ni mtu amenigrowisha hapo akiwa na dad, but in the meantime dad alituacha nikiwa in form 4, but it was God's plan.
Okay.
Yeah.
Sorry, sorry so much for that.
Thank you.
So your mom Tabitha, your son hapa hivi, you are testing his cooking skills. Lazima tuone kile kitu anafanya. Of course hata kuangusha ama ni aje Wanasol. So umesomea shule Raima wapi haswa?
Haswa mi nimesoma Lugulu boarding. That was a day and boarding school. So at first I was a day scholar.
Okay.
Naona. Then nikafika class 7 nikatransferiwa nikapelekwa in an academy school. Hiyo inaitwa Kings Junior Academy.
Okay.
Yeah. Oh, let me pick some.
So hiyo ni Raima.
Yeah.
Tukamaliza pale. So umesomea shule ngapi Raima?
Raima mi nimesoma tu shule tatu because I was in a kindergarten, then nikapelekwa hiyo Lugulu boarding, then nikamaliza nikaenda kwa Kings Junior Academy hiyo kwa maeneo ya Chwele huko.
Shule tatu. So that is bado in Bungoma.
Yeah, huko ni Bungoma. Big up wase wa nyumbani huko kama mnani watch, my classmates wale wa primary. Najua niliwasumbua lakini ilikuwa kionjo tu.
Wa big up. Wa big up sana.
Eh, hiyo ilikuwa kionjo tu, hata ndio naanza sasa kusumbufu.
So ukaingia high school. High school pia nayo ukaingia shule.
High school nimeingia, mimi nimesomea tu Western huko. High school nikaingia Teremi Boys High School. Hizi inajiita the Teremi School. Unaona?
So hiyo iko maeneo gani?
Iko tu Bungoma huko still. Huko ndio nimesoma my high school life since form 1, form 2, form 3.
Alright.
Lakini huko ndio my classmates walitambua na niko na talent.
So uko pale after high school ukaingia university.
Yeah.
You managed to make to university.
Because before tuniingie university, hii kitu ya comedy nilikuja nikaitambua sana sana nikiwa high school because there was some talent show.
Right.
Naona hii kitu inakuanga talent show ya high school. Kuna siku they set aside people perform their talent. So nilijiandikisha na comedy with a certain crew.
Alright. Alright.
Those were my classmates. So we did a comedy, I mean, sorry, a comedy clip. Tulikuwa tuna imitate walimu. You get?
Alright.
We were imitating teachers. So I took part in
So wewe kazi yako ilikuwa kuimitate teachers badala ya kusoma.
Si kama masomo pia na inakataa, unatafuta high side hustle ukiwa ndani ya hiyo shule tu.
So pale ukisoma primary, ukisoma high school, ulikuwa unajishirikisha na mambo kama gani?
Yeah.
Ulikuwa una participate kwa clubs, kwa curricular activities?
Drama na music. Hiyo nayo nilikuwa number one.
So drama, you were doing drama, music pia ukiwa shule.
Because nilikuwa nikiingia huko ni kama nilikuwa side hustle kusoma because drama and music was my best.
Alright.
You get?
So now una participate kwa hizo vitu.
In fact, in high school nilifanya spoken word, I was number 2 nationally.
Spoken word. Alright.
Unaona?
So uko secondary ushafanya spoken word, ushaanza kuimitate walimu. Sasa hivyo ndio dream yako pia imekuja kuwa reality yani.
Kabisa.
Alright. That is good. So wewe ukigrow ulikuwa unacheza game gani? Game gani ulikuwa unapenda kucheza ukiwa mtoi?
Nikiwa mtoini hii game hii ya kuchimba shimo chini, ile ya bano.
Chimba mashi. Bano. Ulikuwa bano master.
Sometimes juu niko all round. Naenda hata nacheza na wasichana hapo, you get. Tunaenda tunaruka kamba. Kuna hii game inaitwa huko Western wanaita kati. Ile ya kurusha ball, unaruka ndio usihitiwe, unaona?
Alright.
Nilikuwa all round. You play mpaka games za wasichana, you get. Eh.
So now, let's go to your family. You were born in a family of how many people?
Family, we are a family of 8.
8.
Yeah. We are 4 girls and 4 boys.
4 boys, 4 girls.
Yeah.
Alright, well balanced.
So wewe mwenyewe uko namba ngapi? Are you first born? Are you second born?
Mimi ni I'm the fifth born.
Fifth born.
Kabisa.
Sasa uko karibu katikati.
Iko hapo interior.
Right. So ukiwa shule ushaikuwa prefect?
Unaona? Ai, na hiyo usumbufu yangu.
Yaani bedhi na vile unakaa kuwa beach prefect hivi.
Hiyo walikataza sababu nilikuwa nakula sana.
Alright, so naona ugali iko tayari.
Ya ugali yetu. Alafu tuingie kwa the omelette.
Right.
Ndio.
Kaka, uliniambia inaitwa kamaki.
Maki.
Kamaki. So umeniambia kuwa uko ndugu wa nani?
Yeah, I'm the fifth born.
Alright.
Four boys, four girls.
Four girls.
Yeah.
So do your parents ama do your family support whatever you are doing?
Yeah, my family, they support that much, but not that sana because my fans inafaa wani support. They cannot not only be my only fans. My fans kwanza ni inafaa wanipe that psych. Unaona?
So what ilikuwa approach ya mzazi wako ilikuwa gani? Vile tu aliona tu umeanza ile comedy pale hivyo ati unachongoa walimu, spoken word. Alichukulia aje?
By that it is ni behavior of mine ni people say that I may inherit from my mom because my mom is that funny.
Oh, your mom is funny.
Yeah. So I'm the funnier.
This is genetic. These are genes, genetic inheritance.
You get?
All right.
So hivyo ndio mimi hukuwa.
Right.
But my mom was not a poet. Poet ni mimi nimeanzisha. Niliona I'm good in making some lines, so nika come up with that.
Right. So, mparo wako alikupatia jina gani? So you can just have your kitunguu.
Jina.
So you do the omelette. So what is your real name yani ambayo your mama alikupatia?
My real names ni Omnyokoli Wanasamba Solomon.
Solomon.
Hiyo ni ngumu hata huwezi pronounce.
Wamnyamba, ati umesema nini?
Some cooking oil there. Omnyokoli Wanasamba Solomon.
Wamnyokoli Wanasamba Solomon.
Yeah, there's some spoon there.
That is the official name yani.
Yeah.
Official name.
Yeah.
What?
That's my official name.
Huh?
Hiyo ni kitu iko kwa ID yangu, iko kwa birth certificate, iko kwa my leaving certificate of primary and high school.
Alright.
But usanii,
So Wana Solo.
Wanasol.
Wana Sol.
Yeah.
Wana Sol. Hii jina imekaa aje yani? Awa imekaa aje yani? Why Wanasol? Why Wanasol yani?
Wanasol ni jina nimederive from my own name. Hiyo nimekuambia Wanasamba Omnyokoli Solomon.
Yeah.
So Wanasol, Wana is Wanasamba, then Sol, that's Solomon.
Yeah. Solomon.
You get?
Oh, unachukua wana then Sol hapa hivi.
Yeah.
Inakuwa Wanasol.
Wanasol.
Alright. So tuingie kwa comedy now.
Yeah.
So comedy ilikam aje? Like, how did you know that you're a funny man?
Comedy, as I told you, ni I was in primary school. Zile vitu nilikuwa nafanya in class. Vitu zile abnormal sana sana mpaka watu wanashangaa, is this person normal? But I'm normal.
Alright.
Eh? That's what people know. But I just like making jokes. I just like painting people with happiness. That's my wish.
Alright.
Sitaki kuona mtu amekasirika, amenuna. You get?
Yeah, kuna stress na nini.
That's my lifestyle. Yeah.
So comedy yako imeanzia pale primary.
Yeah.
Alright. So how does it feel being recognized as a funny man? Yani ule msee uko tu funny, how do you feel yani? Yani wewe naturally wewe ni funny man. How do you feel?
Yeah.
What's the feeling?
Mimi sinanga hiyo feeling because ni maisha nimezoea. People that feel this lifestyle of mine ni my fans. You get? Hao ndio wanaona nakaa joker, but me, I know myself. There is that time I'm a joker and there is that time niko serious.
Serious.
Yeah.
Kuna time ya serious business na kuna time ya right.
Yeah. Kujoke.
So now let tuingie kwa MC.
Yeah.
Ni first show yako ya MC ushaifanya ilikuwa gani? Ilikuwa aje? Ilikuwa wapi? Oh, was it?
There's some onions.
Onions.
Oh, my first show ya kuwa MC.
Tomato.
Kuwa MC nilianza kuwa in high school. There was this vitu kama hizi games. Kulikuwa na hizi games za shule. Schools zinatoka huko, tuseme shule zinakuja games. So kuna ile system inasetiwa up.
Then kunakuwa na watu, maybe commentators wenye wanakuja commentate hizo games. So nilianza pale, ninaenda kuintroduce watu wakikuja. At first nikajaribu, watu wakakuja wakashangaa, "Eh, huyu jamaa anaongea kama radio presenter, who is he?" But I was the one.
Right.
Eh?
So ulianza pale kucommentate kwa sports, vitu kama hizo.
Yeah.
Right. So how was it? Ile first time yako ulinini?
Yeah. My first feeling was
Were you nervous? Yaani ulikuwa unajua kuna ile inaitwa stage fright. How was it?
Sinanga stage fright because mi nimezoea kumeet na watu. Nimesocialize na watu mpaka sinanga hiyo fear ya kuona mbele ya watu, kuwa mbele ya watu.
Alright.
So it's just like I am, ni kitu niko inbuilt na mimi. Siwezi ogopa, we just meet with people. Then we talk. Sikuwa na hiyo fright because nilijua this is the work I'm supposed to do.
Alright. Alright. Na sasa huko walikuwa wanakupatia ka appreciation kidogo ama tu ulikuwa unaifanya tu?
So no, you know in high school ukichapa kazi yako hapo hivyo, ukuwe na mtu hapa amerecognize you have a talent.
Ah. Yeah.
There are those people who may take out some 20 shillings, some 50 bob.
Oh, wana extend ile hand yani.
Yeah.
Ama ulikuwa unapewa mkate na maziwa. Unajua mkate na maziwa was the biggest thing back in high school.
Hiyo ilikuwa wakati sasa juu nimekuwa funny, nilikuwa cheering squad team.
Alright. Wewe ni leader wa cheering squad.
Hiyo. Eh, sasa hiyo mkate na maziwa nilikuwa nakula hapo nikiwa cheering squad.
So wewe umekula mkate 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 like all through yani in high school. Mkate maziwa since form 1.
Since form 1. Eh, because nakumbuka nikikuwa form 1 ilikuwa nishajulikana term 1 because of that social.
It's amazing. Wow. Social.
You get?
Right. So unafanya which type of comedy? Unajua kuna type of comedy nyingi kama vile kuna stand up comedy, kuna ile comedy watu wanafanya pale online nini. So which unaweza classify comedy yako in, yani unaifanya how?
Comedy yangu ni nasema tu maybe ni all round because I do comedy all time. Maybe tukiongea,
Right.
in any situation yenye mtu ako, because I may